Nafasi yako Baba, uchukue nafasi yote Baba ndani yangu. Wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Baba wa milele, mtetezi wa maisha yangu, ninakualika ndani yangu utawale, ninakualika sasa hivi utawale, uchukue nafasi yako Baba, uchukue nafasi yote Baba ndani yangu.
Okay, let's appreciate our choir tafadhali. Hey, praise God. Is that how we can appreciate them? Amen. May God bless you so much. And we thank God for what God is doing in your lives. And what I can say is that please, wanapatikana pale YouTube. So tafadhali search the amazing EldoretPoly CU Choir na utawapata pale. Wametoa nyimbo mingi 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 na bado wanatoa. Praise God. So just support them through subscribe, then like, then you share. Praise God. Hallelujah. Yes, then pia our media team wanapatikana pale YouTube, kwa social media, pale Facebook, YouTube, na tafadhali just support them through subscribe, then you like and you share, na itakuwa ya baraka sana. Then otherwise may God bless you so much. Then I would like to share a word from the book of First Peter. First Peter chapter number 4, verse 10. Okay, the Bible says, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. Praise God. So please, when we are in the house of the Lord, let's participate. Ukitaka kujoin PA, if you want to join choir, if you want to join media, tafadhali, let's participate na itakuwa ya baraka sana. Otherwise, may God bless you so much. Let me welcome our pastor. Yeah, welcome.
Amen. Praise the name of the living God, church. We bless the Lord because of this morning. He is great to us and he has done us well. Amen. Let's appreciate all the people who have had an opportunity to speak here today. Amen. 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 Are we ready to hear the word of God? If you are ready, just show me by raising your hand. Diaspora people, amen. May God bless you. May God bless you. Bwana asifiwe. As we are looking forward to hear from the Lord, I want us to prepare our hearts because God will be ministering to us. Amen. I want us to have a verse. It will just be a verse that we will be meditating through along the day as we think about what God intends us to have. Genesis 16, verses 8. If media, you can project for me. Amen. This is Hagar, the maid servant of Abraham and Sarah, and she's running away from her mistress, Sarah, after having a child, carrying a child of Abraham. And Sarai decided to deal with her harshly. Bwana asifiwe. So she arrives to the wilderness, and the condition of the wilderness is very worse, very diverse, bad condition, no water, nothing to eat. You can imagine such a situation. And God is talking to her, and God is saying, and he said, God said, Hagar, slave of Sarah, where have you come from? And where are you going? She answers the first question, and she says, I'm running away from my mistress, Sarah. She answered. Bwana asifiwe. And this is our question that we should be asking all of us today. Where are you from? And where are you headed to? Bwana asifiwe. I know you might be saying, I'm from somewhere in Bungoma, and I am here currently at Eldoret National Polytechnic. That is not so. The The question is specifically to ascertain where has your past come from and where are you headed to? Praise the name of the living God. In times of your spirituality, where have you come from and where are you headed to? In terms of your future planning, what have you done so far in the past and where are you leading to? Praise the name of the living God. So at our convenient times, let's try to answer those questions. As a minister of God, as that great young vibrant singer who is upstanding, who is coming, where is your destination? Bwana asifiwe. So it is a question that challenges, is a question that challenges our future. Praise the name of the living God. I will be requesting all of us to be upstanding as we usher in the man of God. Lord, you are faithful, you are faithful. Just in a word, just bless the Lord because of what he has done. Just bless the Lord because of good health. Bless the Lord because of the gift of salvation that he has granted us. Bless the Lord because he has done us well. We have converged here in such a time. It is not our ability. It is not our own making. It is not by our own strength, but it is God who has enabled us to be here. Therefore, we have a reason to tell God he is worthy. We have a reason to bless the Lord. We have a reason to say thanks to him in abundance. And God, we bless you, Lord, this afternoon because you're worthy. We bless you this afternoon because you're amazing. We bless you this afternoon because you deserve all the praise. Thank you, my precious King, because, Lord, you have done as well. That is why we have come here to exalt you. We have done as well. That is why, Lord, we have come here to worship you, my Father, to offer our bodies as a living sacrifice, King of glory, that Jehovah, Lord, you have elevated us. You have lifted us up, my Father, from a lonely place, from a lonely place. And Lord, you have elevated us to this far. Lord, it is because of your glory, my Father. And Lord, we are saying thank you, my Father, because of your word that you are about to minister unto us. Lord, we say thank you, my Father, because of your servant. Thank you because of your minister, my Father. As he is ministering to us, Lord, I pray that you may breathe to him the word of life. May you breathe to him, Lord, the word from above, King of glory, that will come to heal us, that will come, my Father, to empower us, that will come to restore us. In the mighty name of Jesus, my Father, we pray that you may speak to us, my Father, King of glory. Prepare our understanding, Lord, that we may understand you better, that we will know your ways, Lord, that we know your will. In the mighty name of Jesus, Lord, you deserve all the praise. Lord, you deserve all the worship. You deserve to be lifted up. You deserve, Lord, to be exalted. And Lord, we pray. And Lord, we pray. And Lord, it is our prayer. And Lord, it is our prayer that you may minister to us. Empower us, O Lord. Restore us, O Lord. Heal us. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Let's celebrate the man of God as he speaks to us.
Please don't sit, just stand please. Naomba tu usimame kwa miguu yako tafadhali. Naomba tu usimame kwa miguu yako. Thank you, thank you, Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Let us raise our voice and say together, Jehovah, Jehovah is your name. This, we are going to afternoon. Yes, Jehovah is my King and my Lord, mighty warrior. Hallelujah. Great, great in battle. Yeah. Raise your voice and say, Jehovah.
Of Lords, yes. Who is like unto thee, Lord, among the gods? Who is like unto thee, God? You are fearful in praises, doing wonders. As we come before you, Lord, we raise our voice and say, Jehovah is your name. Sing with that understanding. See, yes, he's worthy to be praised. He's worthy to be exalted. My King and my Lord, yes. Mighty, hallelujah. Yeah. Jehovah is your name. Say Jehovah. Hallelujah. Hey, Father, you heal, you provide, you protect. Yes, you deliver. You forgive. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We exalt you. We honor you. We adore you, Lord. Say Jehovah. Hey! Jehovah.
Jehovah is your name.
Oh, hey. Mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Jehovah
Jehovah is your name.
is your name. Say Jehovah.
Jehovah is your name.
Father, we bless you. This far you have brought me, Lord. You are Jehovah. You have been fighting my battles, Lord. Mighty, you have been delivering me, Lord. My going out, my coming in.
Great in battle, Jehovah is
You have been there for me, Lord. Yes, yes, yes. One more song as we sing, as we worship. Nachotaka ni wewe tu. As my king, my mighty warrior. Yes.
Nachotaka ni
Ni wewe. Ni wewe tu. Oh, haja moyo wangu.
haja ya moyo wangu Yesu tu,
Ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu.
haja ya moyo wangu Yesu tu,
Haleluya, haleluya. Sasa hivi wakati kama huu Baba, nachotaka
nachotaka ni wewe,
oh. Zungumza na moyo wangu, zungumza na nafsi yangu Bwana, zungumza na mimi. Yes. Taka.
nachotaka ni wewe tu,
Yeah. Haja.
haja ya moyo wangu Yesu,
Yeah. Yeah. Sema haja, haja, haja.
haja ya moyo wangu Yesu,
Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, sema haja ya moyo wangu.
haja ya moyo wangu Yesu tu,
Nachotaka
nachotaka ni wewe,
wewe katika kila jambo, katika kila hali Bwana. Yes, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
nachotaka ni wewe,
Sina mwingine, sina mwingine wa kutumainia.
nachotaka ni wewe, ni wewe tu,
Yeah, yeah, yeah. Oh, haja, yeah.
haja ya moyo wangu Yesu,
Haja, haja, wewe ni haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu.
haja ya moyo wangu Yesu tu,
Hey, hey. Haja ya moyo wangu,
haja ya moyo wangu Yesu,
haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu.
haja ya moyo wangu
Yeah.
Unayesamea, ninaomba kwamba uwe haja ya moyo wangu,
Ya moyo wangu.
Sema unapoinua mikono yako juu, ambia Baba, haja ya moyo wangu,
Moyo wangu Yesu, wewe ndiye haja, haja, haja,
haja, haja, haja katika masomo, katika masomo yangu, katika jamii yangu, katika kizazi changu Bwana, wewe ndiye haja ya moyo wangu Bwana, haja ya moyo wangu. Hata nafasi kama hii, wewe ndiye haja. Nataka kusikia kutoka kwako. Nizungumzie Bwana, zungumza na maisha yangu, zungumza na akili yangu, zungumza na mawazo yangu, zungumza na masomo yangu, zungumza na jamii yangu, zungumza na yote ambayo inanihusu Baba, maana wewe ndiye haja, wewe ndiye haja, haja. Oh, haja, haja ya moyo wangu Yesu tu. Unaweza pigia Bwana Yesu makofi kwa hiyo umbali. Yes! Hallelujah. Hallelujah. Unaweza keti katika jina la Yesu. Oh yes. Haja ya moyo wangu Yesu. Wacha iwe ndio tamanio ya moyo wako. Haja ya moyo wangu katika kila hali. Jesus is the center. Oh yes. Haja ya moyo wangu Yesu. Asante, asante Baba, tunakushukuru. Haja ya moyo wetu ni wewe Yesu. Katika jina la Yesu mtu aseme amen. Thank you Jesus. Kama unaniona kule nyuma, naomba unipungie mkono. Katikati naomba unipungie mkono, na hapa mwisho mbele naomba unipungie mkono. Nashukuru. Asante. So utaniwia radhi, nitachanganya Kiingereza kidogo na Kiswahili. Sisi wote tunaelewa. Sitahitaji nini interpreter kwa saizi. So as we go on. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Charles Ekai kutoka Trans Nzoia County. Nimesikia watu wakisema mahali na wanasema penye wametoka. So pia mimi nimetoka Trans Nzoia County. So Walodwar wenzangu, pongezi kwa kukua hapa. Yaani nilisikia wakisema kuna Walodwar huku, yani kuna Waturkana huku. Nikaona kumbe kwa wako. So nashukuru. Asante kwa hiyo, karibuni sana. Ninashukuru kwa nafasi hii pia. Nimeokoka, Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nimeoa mke wa kike, si wa kiume, yani mke wa kike. Tumebarikiwa na watoto watatu. Tuko na watoto watano, lakini wawili tuliongezewa na Mungu. So watatu ndio biological, si ndio? Haleluya. Na mimi nashukuru Mungu maana nilipoalikwa mahali hapa, nilialikwa kupitia kwa rafiki yangu, dada yangu, na pia tuwa tunashiriki pamoja na yeye akiwa Trans Nzoia County, ambaye anaitwa Madam Stella Msuya. Tunaweza mpigia makofi. Amen. So tunashiriki naye kule kanisani na nashukuru kwa sababu ya mwaliko huu. So kwa hivyo pia sitachukua muda, bali nakaribisha tu mke wangu, maana tumeweza kuja na yeye atusalimie. Hai, azungumze kidogo na sisi, alafu mimi nitamalizia. Amen. Unajua tunaenda tunafuatana, so mwingine anaanzisha, mwingine anamalizia. Amen. You are blessed. Amen. Hayo mtu ni wa nguvu Bwana. Hey, wacha tu.
Hello everyone. Habari zenu? Hello Kuzo. Hello mabro. Hello masis. Mko poa? Kwa majina ninaitwa Lucy Njoki Ekai. I'm married. Watu wa engineer mko wapi? Mainjinia mko wapi? Watu wa mahesabu, si ndio? I'm one of you. Currently, I'm doing interior design. First of all, I'm an engineer in building and construction. Currently, I'm doing, I won't read for you because My husband is coming to anaenda kuelezea sana. But this is what I am going to say. Everyone wants to change the world around, but no one wants to change himself. Forgiveness starts with you, you personally. Most of us, we tend to live in guilt. We tend to live in regrets. We tend to live in pain. Simply because you are guilt of the things that you ever did on the past. You are in pain for the things that you did in the past. Everyone wants to see others' person mistake, but no one has the ability to sit down and reflect on himself or herself, the mistake that he has ever, ever done in his life. So before you start thinking of forgiving someone, we need to go back and start thinking of forgiving ourselves. I'm one of the victims. I was raised with my Baba Kambo. And every time my dad used to beat me and mistreat me. And it went forth. I won't tell you, I will come one day and tell you. God started teaching me on how to start forgiving myself. On which basis? My mother was married to that man. But that man used to beat me and mistreat me. But where am I coming to forgive myself? God was instructing me to forgive myself. Each and every moment, I started being rebellious towards that dad because I hated him so much. Even when he corrects me, I was not listening to him. He'll beat me and I... Acha niongee Kiswahili. Alikuwa ananichapa. At the moment ilifika mahali nikakuwa kiburi. So hata akinichapa, I don't feel the pain. I just stand like this. He will beat me. Because inside me, I have that hatred towards him. Because I think in my heart, I say, this is not my dad. That's why you are treating me like this. But I didn't go back to my mistake. What made me to be beaten? Most of us, we are here. We haven't forgive ourselves. We need to forgive ourselves. We need to go back for everything that has ever happened to us. We are the number one victim simply because we ourselves allow that thing to happen to us. There is this law. It's called a law of attraction. Right now, if I'll tell you, wakati mmekuja kwa barabara, mtu aniambie ni gari ngapi alipata za red cars. How many can count? Ni wangapi waliona how many cars wali count red cars along the way when they are coming? No one. But if I tell you tomorrow in the evening, well, I'll meet you. For each and every red car you see, I'll give you $1. How many will count? All of us, sindio? This is what it means. You attract the things that you focus on. Why, when someone mistreated you, it means you personally, you personally unajimistreat. That's why you are attracting those things that mistreating you. When you focus on the bad things, bad things always come to you. When you focus on the good things, good things always come towards you. So your life is all around the things that you focus on. When you're going through pain, when you're going through kuachwa, frustration, pain, and guilt and everything, it's simply because you yourself has allowed those things inside you. The Bible says that as the man thinks in his heart, so is he. So whatever if whatever the circumstances that you are in right now, it's you who have attracted it. It is you personally who allowed those things to come to you. So for you, we need to stop blaming other people and start blaming ourselves. We need to withdraw ourselves from the attention of, oh, huyu ndiye alinikosea, huyu ndiye alinikosea. But what did you do for that person kukukosea? If it is a breakup, you are the one who allowed that boyfriend. With every red flags, you allowed him. So that ndio ikafika mahali akaku heartbreak. So you are the one who gave him a chance. You had a choice not to say yes. True? Yes. So you need to go back and started forgiving yourself. And next time, you unajichuna masikio, si ndio? Unajiambia, these are the red flags. I will not ignore them. Sawa. In Genesis 1:26 to 28, the Bible says that God made us in his own image and likeness. Verse 27 says, God created us all, male and female. 28, it says, God gave us authority and dominion over everything. We are the one who dominate. We are the one who sisi ndo tunafanya vitu inatutendekea. Sisi ndo tuko na authority ya kutengeneza maisha yetu. So maisha yetu ikiwa vile jinsi ilivyo ni kwa sababu sisi we took that initiative. So we should stop blaming people. We should stop blaming situation. For every situation, for every problem, there is a solution. But when you concentrate on the problem, you will remain on the problem always. I want us to go back to ourselves and start digging in ourselves. That pain that you carry so much. That person who mistreated you so much. That person who made you to go through pain. That situation that enables you to lack so much. Go back to yourself. Allow yourself to forgive yourself. The Bible says that. Niko namalizia, siendi sana. In Matthew 22:39, the Bible instructs us that the first law God has given us is to love God with all our heart, with all our mind, with all our strength. The second law, it says, the second of greatest law is to love your neighbor as yourself. You cannot love someone when you don't love yourself. True? You cannot forgive someone when you don't forgive yourself. You cannot change the world unless you change yourself. So we need to go back. And this self-love is not for you to be selfish. It's not for you to be self-centered, but it's for you to be selfless. It is for you to be so kind to yourself so that you may bring kindness or show kindness to other people. When I was mistreated so much, I ran home. I went through a lot. I went to my dad made sure that I went to prison for 1 year. I left school. I was in Form 3. I left school and I went to prison and everything. So many things happened to me. But when I was chased home, I went to stay alone. And that is the time God started dealing with myself. And he told me, you cannot forgive your dad. You cannot forgive your sisters and your brothers and your mom unless you start forgiving yourself. And I was very sure, ninajipiga kifua, kwani nilifanya makosa gani? Mimi niliwaambiwa wanizae kwa hiyo familia. But God reminded me that I allowed all those things happen to me. I allowed my father to mistreat me the way I was mistreated. If I could loved that dad, maybe something could happen in his heart. But I hated him. I hated him with all my heart. But I could not say it. You know, wakati babako anakuchapa una hiyo nguvu ya kusema. Nyinyi wa majenzi sasa mko raha. Back then in our days, ungeongea, ungejibu mzazi. So anakuchapa tu, but inside you, you have that bitterness. I remember there's a day I prayed to God and I told God, if I'll get my dad wherever he is, I will make sure I will stab him and kill him.
After killing him, I will kill myself. Because he has made me to become the way I am. I'm nobody. I haven't finished school and I haven't done anything. I haven't achieved anything in my life. But God reminded me that I'm a child of a forgiving dad. I need to start forgiving myself. I forgave myself. I cried. I wrote everything that I ever did to my dad wrong, ever did to my family wrong, because I was frustrated and I had every power to make sure that my dad could. There's a time he beated me mpaka my mama akaniambia, "Lia tu akuache," because I could not cry. Silii kwa sababu I want to show him I don't feel anything. You can beat me the way you want. And he beated me like 2 hours. I'm not crying. Kazi yangu ni kupinduka tu hivi. Achape tu kila mahali. But inside me, I feel that anger. Nikimshika tu hivi. But God told me, you need to forgive your dad. This is the best, best part. After 2 years, I was not at home. I never spoke to my mom. I never spoke to anyone. Let me tell you, if there is nothing painful in my life, was those years. Because I could not even call my mom. I could not even call my sisters. I could not even call anyone from home. It was a painful, painful, painful years. One day, God told me that I should start calling my mom. You know what? The Bible says in Proverbs that, woe unto you who curse your mothers and who curse your dads, because there is nothing good will ever come to your life. Nyinyi wenye mnakosana na wazazi na mnawa curse out. There is, kwanza inasema your light will go off. You never see any good thing in this life. You will succeed, but you'll come down. You'll do everything, but everything will come down. God told me, instructed me at night to call my mom in the morning. After 3 years, I called her. She answered, "Eh, unasemaje? Ulikuwa unatakaje?" My heart sank. I cried. But there is a verse in the scripture that says, gift softens the heart. I started buying gift for my mom. Namtumia boda. "Mom, we peleka tu, useme ni yangu." When it went like that, I remember spoken to that gift and I told that gift, when my mom will receive you, melt his heart. Let her heart melt towards me. And the heart of my mom started melting. One day my mom called me. "Your dad is not home, come." Hey, I ran. For the 3 years, I've never been home. And I was living 200 meters away, I'm telling you. I remember there's a time I used to go to somewhere kwa balcony. I see my home and I cry because I could not go there. My mom used to call me, akaniambia, "Just come." My dad, his heart, wale wazee walikuwa wazee wa koloni. Ule mtu akisema na anatenda. If he hates you, it will only take God to forgive you. One day I was in church, like one year tumekuwa, baba akienda Nairobi wananiita. One day, the Holy Spirit talked to me, akaniambia, "Tomorrow your mom is going to call you. And when you go home, do this. Go and take a cloth of your dad. Wash it as you speak to it. Assume it is his heart." I washed it. I went, my mom called me, I went and I washed that cloth. It was very dirty. And the Lord told me, this is the how your dad's heart look. I washed it. One day after 3 months, I was in church. I heard the Holy Spirit voice. I don't know if you can, you need to inaitwaje, kuzoeana na Holy Spirit. He's a kind person. He speaks. Akaniambia, "Go home." I told my sister, my sister was very young.
I told my sister, today we are going home with you. Akaniambia nani? Mimi. Njoki, mimi siendi na wewe. Kamwambia please, we'll go home after service. I went home. Let me tell you, my heart ilikuwa mguu moja, yani akisema tu ngwe ni kurudi mbio. But I was interceding inside me. When my dad saw us, because we were three, he saw us and he said, for the first time after 4 years, he said, habari zenu, I'm among those people. Nikasema mzuri, but roho yangu bado niko tu, wah, akisema mbio ni mbio. Habari zenu, nikasema mzuri. Mmefika, mmetoka kanisa? Yes. Go inside. We went to the house. Let me tell you, it's like nimeenda palace. Nakalia kiti nikiamuka siamini, because what? My mom came. She was not around. She found me in the house and she was, umepitia wapi? Kaambia pale. Your dad has already so. Kaambia yameniona. Amesema aje? Kamwambia amesema tu tuingie kwa nyumba. Let me tell you, my dad ordered 7 kilograms of meat for me to celebrate. And he told me, you should not go back. Sleep. This is after I started forgiving myself. After 2 months, my dad passed on. 2 months. After the same 2 months, I went back to school. I finished my Form 4. The same year I finished my Form 4, the same year I was proposed and married. The girl that was not around home is here home. Something happened when I nilikuwa huko. I came back home. So when I was being married, kufanya harusi, nilitolewa tu home. 3 years down the line, I went back to college. Someone just called me, akaniambia, Lucy, can you go back to school? Kaambia, yes, I can. I went back to school. I did my building and engineering course. Remember, I dropped out from school from Form 2. So when I went back, I just did my KCSE. So things happen. Things happen when you start forgiving yourself. Great things happen. Open doors happen when you start loving yourself. When you allow yourself that, oh, I'm a human being, I can make mistakes. Oh, I'm a human being, I can do something bad towards anyone. Stop blaming other people and start concentrating and focus on you. Remember, the Bible says that you are the temple of the Holy Ghost. So where is the Holy Ghost? Inside you. So you need to make this temple very clean for God to start working on you.
Sio vile Mungu ni mwema. Mimi nimebarikiwa Bwana. Hata wewe unabarikiwa. So wewe kama uko hapo na hujaoa, uko unaenda kuoa mke mwema mzuri sana. Na wewe kama uko hapo na hujaoleka, utapata mzee mzuri Bwana. Yes. Jipigie kwa makofi Bwana. Amen. Sio jokes. Actually inawezekana. Nataka uchukue kitabu na kalamu. Tunaendelea sisi hatukuna sasa tunaanzia hapa, tunaendelesha na hiyo story yake. Nataka uchukue kitabu na kalamu, alafu uandike kwenda chini jina attitude. Uiweke hii kani A chini ukipanga kwa inaitwaje? Ukipanga kuteremka chini. Yes, attitude. Alafu sijali kwa nini nasema na sita sita zingine baadaye utajua. So jina attitude. Alafu kwa kila letter weka namba. Kama ni A ni number 1, ni 1. Si ndio? Kama ni T ni T ni 20. Kwa A B C D numbers. Si ndio? Kama ni I unaenda kwa 9, si ndio? Ama ni 8, I ni 9, si ndio? Yaani A B C D E F G H. Wacha sahi A K K K. Wacha na hizo saizi ya U K U open A, acha na hiyo. Turudi kwanza kwa yetu kwanza. So umeangalia umejaza zo numbers hiyo percentage ngapi umepata? Hiyo ndio nataka. Hallelujah. Umepata percentage ngapi?
Pata percentage ngapi? Okay, tu kupunguza muda kwa sababu ya muda, unatakana kupata 100%. The word attitude is 100%. So if you have a negative, sawa, ni ya ukweli na ni nzuri, wewe uko 100% mzuri no matter what. So the way you are today like this is because of your attitude. Sasa hivi kama ni mzazi, yes, nataka kushare na hii kidogo moja. Kuna story ya kijana mmoja ambaye amejenga maisha yangu kwa sababu ya ushuhuda wake. Huyu kijana amelelewa na wababa wawili. Baba mmoja ni kinyume ama negative, na baba huyu mwingine nitamuita positive, ambaye amelea huyu kijana. So yule baba mzazi ndio wa negative. Baba mzazi au kijana alikuwa anakunywa pombe. So kila wakati atatafuta huyu kijana, badala kijana aende shule, atampeleka kuchunga ng'ombe. Na sasa shida ni kwamba hii pesa yenye kijana anachungia ng'ombe, yeye ndiye anachukua na anaenda na kunywa nayo pombe. Sasa kijana hana mavazi, amerukiwa nini? Na unakuta sasa akitoka kwa huyu anapeleka kwa mchungaji mwingine. Huyu akimkasirisha na hajamlipa pesa vizuri, anatoa kijana hapa anapeleka kwa mwingine. Akitoka tena, akiona huyu aongezi mshahara, anatoa hapa. Lakini sasa yeye ndiye anafaidika, kijana hafaidiki kwa chochote, na kijana maisha inaendelea ikidhoofika, anaanza kuwa na uchungu, anaanza kuwa na ile resentment, kuanza kukataa, kataa hali, sema wacha ikae. Sasa kijana asomi, afanye nini? Kazi yake ni kufanya nini? Kuchunga ng'ombe akiwa tu mdogo. So baada ya muda fulani kijana sasa, yule mzazi aka inaitwa relocation, wakahama kutoka mahali walikuwa. So walipokuwa wanahama, walipofika katika sehemu walikuwa wanahamia, katika ile harakati kijana huyu sasa, kwa sababu ya wale marafiki wamekutana pale, akajiunga na wao na akaamua kuingia kwa street life. Sasa aepuke hii mateso ya mzazi, maana mzazi anakunywa pombe. Shida ni kwamba anampiga kila wakati. Alikuwa anapiga huyo kijana kila wakati, anampiga, hakuna kitu anafanya. Sasa kijana anakuwa na uchungu. Sasa katika ile harakati penye walihamia, kijana akajiunga na street boys, akajiingisha kwa maisha ya street. Negative inakupeleka pabaya siku zote. If you have a negative attitude, hata wakufanya wakuambie mazuri aje, you always complain. Hey, mbona hivi? Ona mtu amekuletea kiatu, anasema, hey, madam, naona nikubariki na hii kiatu. Anasema hii tu ndio uliona? Hakuna kala nyingine? Negative attitude. Hainanga shukurani. Sasa kama uko hapa, anza kubadilisha wapendwa. Sema, oh, asante. Lakini next time mimi napendanga kala fulani. So shukuru kwanza, halafu jieleze. Next time watakuletea hiyo kala. Positive attitude. Lakini negative, unaonanga tu, watu wanakuja hapa saa ya mazoezi, unaona yani ever complaining. Unaona mwenzako anaenda, unasema unaona ruka ruka aje. We sute songa. No. Positive attitude ni kusema actually mna dance vizuri, lakini si tunge dance namna hii kwa sababu ya mtiririko wetu ama flow yetu ni kidogo, kwa sababu tutagongana, kuna kaheshima tunahitaji. So ukieleza hivyo next time ule hata dance hivi, ata dance vizuri kwa sababu you are positive. Utakuwa kwanza umemsaidia pia yeye. If you have a positive attitude, utasaidia watu wengi than when you have a negative attitude. Negative attitude inakufukuza na watu. Watu wanasema, ni huyo, wacha nini? Amekuja. Wana stay aside. Sasa kwa sababu umesahau, maisha sio vitu, maisha ni watu. Ukiunda uhusiano mzuri na watu, hata kama umeishiwa na vitu, utazipata, maana utasema mtu atakuwa mzuri, watakusaidia kupata vitu. Lakini ukiwa unaweka kwa mtazamo ya vitu, unasahau uhusiano. I tell you, hakuna mahali unaenda. You will suffer in life. And yet, because of the negativity. Kama angeshikilia hiyo negative, angeoleka na mimi. Ningepata kwa kamzae, kajamaa smart smart hivi. Bwana wapendwa, naomba toka kwa hiyo negative attitude. Mimi naona ukipata mume mzuri bwana, ukipata mke mzuri, inawezekana. Lakini sasa itaanza na mtazamo wako. Wewe unatazama street, unafunzwa ukora number 1, unafunzwa kuiba pickpocket, unafunzwa kunyang'anya watu vitu, unafunzwa kufuta hiyo gum glue, unafunzwa kulala chini kwa floor, unafunzwa vitu mingi, but sasa vitu yenyewe haikusaidii maana ni negative bado. Kwa sababu ya negativity ya mzazi iliongoza huyu jamaa kwa negativity ya life. Kwa Sasa tuangalie. So wakati akaendelea hivyo, anaenda amejifunza wizi, ukora, nini, maisha ni ngumu, jamaa haogi, afanye nini. So maisha huyu jamaa imekuwa nikifikiria na kiona hiyo shuhuda yake, maisha yangu pia naanza kujifunza kukuwa na good ama positive attitude. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo uko na mimi? Naomba unipungie mkono kama unaniona. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati moja yule baba ambaye alikuwa positive ni mchungaji, alikuwa anakuja anawalisha town, anawafurahisha, anawaongelesha. Siku moja akawaambia, naona kama mwaka kesho sitakuja. Nani angependa nimwambie jambo ambayo itabadilisha maisha yako, kwa sababu kuanzia mwaka kesho mimi sitakuja, lakini kuna nafasi ambayo nisipokuwa bado maisha yako itakuwa mzuri. Si umeona mnakula? Alikuwa anakuja mara, kijana anasema alikuwa anakuja mara tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Jumamosi anakuja anawalisha. So katika ile nafasi huyu pasta alipowaambia hivyo, wakasema sasa tufanye nini? Akawaambia, mkinipa nafasi nitawaonyesha. Vijana wakati huo walikuwa wanasema, walikuwa kwa hiyo kikundi vijana 12 walikuwa pamoja wanatembea. Yule mchungaji akasema tuko tuchukue, akawachukua akawapeleka kanisani. Sema kanisani. Akawapeleka kanisani. So katika ile nafasi mwaka wa kwanza wakakaa hapo. Mwaka wa pili wakaanza kuulizana maswali, na si pasta huyu alituambia maisha yetu yabadilika, kunaendaje? Hatujionako. Na wakati hiyo kijana anasema kwamba katika ushuhuda wake ni kwamba wakiwa kwa street walikuwa wanaamini mtu mwenye anaweza msaidia ni mzungu. Waafrika kazi yao ni kuwatusi tena. Toka hapa. Sasa unaona, yani akikuja patia yako, toka hapa, anamkemea. So ilikuwa inaona basi kwa njia nyingine ni wazungu tu ndio wanamsaidia. Lakini sasa huyu mchungaji amekuja ni Mwafrika, lakini wamekaa mwaka mzima hawaoni chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka huyu tunaongelea ni pastor ambaye sasa amemlea huyu kijana kwa upande wa positive. Akaanza kuwaambia, hamjaona Kristo akifanya kitu? Baada ya mwaka moja wakamwambia, bwana, tumekaa hapa sana. Wakaanza kulalamika na kunungunika. Mwishowe wakaanza kutoka mmoja mmoja. Katika 12 wakabaki wawili. Na katika kubaki wawili, sasa pasta akauliza, na nyinyi mmeamuaje? Yule mwingine akaambia pasta, mimi naenda wapi? Naenda kwa dada yangu Nakuru. Sasa yule alipobaki huyo kijana akaambia mchungaji, mimi siendi mahali, mimi natoa maisha yangu nitumikie Mungu na mimi nabaki hapa. So wewe ujue vile utafanya na mimi na hii kanisa. So yule pastor anasema, kijana anasema, wakati ile mchungaji alimchukua na akamwambia, kuanzia leo sasa mimi nitakuchukua kama mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile nafasi hapo ndo tunaingisha sasa positive fatherhood. Akaanza kumwambia usifanye hii, fanya hii. Usifanye hii, fanya. Maana kule kwa street alikuwa amezoea matusi ni lugha ya kawaida. Sasa hapa kwa mchungaji utatukana watoto wa mchungaji? Utatukana mchungaji? Mama mchungaji yako hapo. Sasa unajua anapiga sababu anataka kuachilia matusi, lakini anaambiwa hapana, hapa si kwa matusi, hapa ni kwa kusema uzuri. Sema mimi nimebarikiwa. So anapiga hesabu, nimebarikiwa aje? Attitude iko huko kwa street. Lakini baada ya muda, sema baada ya muda, katika ile nafasi ile positiveness ikaanza kuingia kwa kijana, ikaanza kuingia kwa kijana. So kijana anasema baada ya miaka 20 ndiye anaanza kusoma ABCD. 20 years later. Kutoka akiwa baba anasema, kijana anasema baba alikuwa anamchukua akiwa nursery, kabla aende class 1 wamempeleka kuchunga ng'ombe. Sasa hakuwahi soma. Sasa baada ya miaka 20 ndio sasa yule watoto wa mchungaji, maana kijana alianza kuwa positive na akasema hata mimi nataka kujua vile mnaongea kama nyinyi hapa. Mnaongea kizungu mingi. Hata mimi nataka kujua kuongea kizungu. Sasa katika ile nafasi hiyo mchungaji akaongelesha watoto wake, watoto wakakubali kuanza kufunza huyu kijana. Baada ya muda 21 years kijana ameanza kujua kuandika na kusoma. Baada ya muda 22, 23, at the age of 27 kijana anakalia class 8. Anamaliza. Baada ya hapo sasa anaenda mashughuli zake. Na baada ya hapo anaambia baba, sasa mimi nimekuwa mtu mzima, naomba unisaidie nianze kujimudu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. So katika ile nafasi kuangalia negative imetolewa, sasa imewekwa positive. From the gums na kukunywa mabangi na kuharibu, kuiba watu. Sasa anaanza kukua mchungaji, anaanza kukua mtu wa kueleza watu wangu, anaanza kufanya hivi. So baada ya muda kijana akaoa.
Baada ya muda kijana sasa ako na kazi, ana deal na electronics. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana sio mwingine, ni huyu amesimama mbele yenu. Hii kutoka kwa gamu. Attitude bwana, mtazamo. Imagine kutoka kwa gamu. Ona niko mbele yenu. Na deal na watu ya college. Kutoka kwa gamu. Mindset, positive and negative attitude. So, kwa ufupi ni hivi. When you have a positive attitude, you have the power to forgive. When you have a negative attitude, you don't have the power to forgive. You always murmur and complain. Saa hizi imagine mimi ni mchungaji. Ona tu vile niko. Kutoka kwa gamu. Nataka uanze kushikia. Sasa mtazamo wako sijui sasa ina read nini. Sijui attitude yako sasa ina read nini. Lakini nataka i read positive. Woo! Hey! Najua wakati nilisimama mara ya kwanza nikiabudu na kuninia, haunge expect kutoka kwa street mtu anaweza kuwa anaabudu. Hata kama ningekuambia mara ya kwanza, ungeshangaa kunaendaje. Lakini unaona vile nimekuleta attitude. So we have the power to forgive. And this power comes through a positive attitude. What happened? Baada kabla mzazi yangu pia pass, huyu pastor wa positiveness ambaye ni mzazi mpaka sasa hivi aliniambia, no, you need to go and forgive your father. Sasa baada ya mimi kujielewa na kujisamea vile amesema, pia mimi nijisamee na kujitoa hizo. So I had to katanisha. Sema, no, I am a success. I am enjoying life. I will make it in this life. I am the blessed of the Lord. No weapon fashioned against my life shall prosper. Every tongue rise against me in judgment, I condemn it. I am a success. Everyone. Kwanza kwa najiambianga, I am feeding nations. I am a life transformer. You see, today I'm transforming your life. I am a life transformer. It is well with me. My going out, so are you. So what kind of thinking do you have? What kind of thinking are you operating in right now? Hiyo ndio ita transform life yako. Wacha mambo mingi. Unaona mwalimu akisimama pale mbele, lecturer anapeana ma lecture zake, na wewe mindset yako ikuwe positive, utafaulu. Utapata kenye inahitajika na maisha itasonga. So you are here today. Forgive and you shall be forgiven. Release that mama amekutesa maybe kwa muda mrefu. Release that ka boyfriend amekuwa mkikusumbuana na wewe. Release that ka girlfriend. Release her. Release her. Set her free. Set that boyfriend free. Because you are a minister. How can you go to minister to people and yet you have a heavy heart towards people? How? Haiwezi. Hata Mungu anasema, wa, na huyu ni wangu kweli. Na hapa ndo associate kweli. I am a righteous God. I cannot associate here unless this person repents and forgive. I will associate. Bwana Yesu asifiwe. Forgive that person. Yes, amekukosea. Unajua jina kusema tu forgive, wewe unaona ni kama rahisi, si rahisi, lakini tafadhali, ili uwe na ubora, ili maisha yako iwe na uzuri, samea. Samea, si ndio? Theme yetu ya leo ilikuwa ni forgiveness. Mark chapter 11:25 anasema kwanza, when you're going to pray and you do what? And remember, hey, kuna jamaa tuliletana kwa nini? Kwa class. Hey, kuna jamaa tuliletana na yeye kwa hostel. Hey, kuna jamaa tuliletana na yeye kwa barabara hapo. Wacha tu nimsamee kwanza. Because hata ukienda uombe aje na ujisamea ni kazi bure. Ni kama kupiga kelele. Unapigia mbuzi digita. Tiri, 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 na mbuzi anakuambia, mee, inakushangaa na huko unafanya nini? Mee, nini bana wewe? Forgive others. Hata labda mbuzi inakuambia hivyo. You never know. So forgive and you shall forgive. Let it go. You are here. Please let it go. God wants to use you. God wants to be a blessing to you. God wants you to be a blessing to others. But you cannot be a blessing to others when you have grudges, bitterness, envy. Hey, set it free. It is possible with God to make your life possible. Have this positive attitude.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Do what set people? Yeah, it is possible. Imagine vile niko sasa. Kama singeset huyo mzae free. Baada ya kupumzika, imagine baada ya kumset free, hata harusi alikuja, yeye ndiye alinipeana wakati ya harusi, si huyu. Imagine my negative father, baada ya forgiveness ya kila kitu karudi vizuri, yeye ndiye alinipeana wakati ya harusi. Si huyu positive father. Huyu positive anasema hapana, mimi nitakuwa tu hapa, lakini turuhusu huyu mzee ateki ka utukufu, ka furaha. Hata yeye afurahi, hata kama anaona ni kama haikuwaka, lakini hata yeye afanye nini? Afurahi. You are here and struggling with life because of unforgiving. Personally and forgiving others. You are here struggling with life because of the positive and the negative, because of the attitude you have towards others. You are only utakuwa tu delivered kupitia tu kwa attitude yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And forgiveness stands between you and God. Now I'm winding up. And forgiveness. Imagine if you don't forgive people, don't think God will act with you. No, God will just stay aside. Sema no, until you forgive, because I am a forgiving father. Behold, I loved the world and gave my only begotten son. Love operates with the attitude of forgiveness. You cannot say I love you and hate you at once. Haingiani, utachoose moja. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So if you forgive others, you will be in touch with God. You will work things. Maisha yako itakuwa. Hallelujah. Kuna wafanyabiashara hapa. Usiinue mkono. Mimi nimesema kuna wafanyabiashara hapa. Kuna walimu pia. Tuko watu tofauti tofauti. Sasa katika maeneo yetu ya impactation ama impact, tunahitaji kuwa na positive attitude and things will work. You will work it, you will make it. Hata kuangalia saizi kuna watu wako na mtazamo hivi. Kuna mtu anasema nikipata tu, nitatumia hiyo kwa mfano hapa. Nikipata tu Shelly B. Mimi siku yangu iko sawa. Shelly B, yani Shelly B ni kale kamke, hata si gorogoro, nusu ya gorogoro ndio Shelly B. Yani ni kilo 1, haijajaa kilo 2. Mimi maisha yangu itakuwa nini? Wacha nikuje hapa. Mtu anasema sasa nikipata shilingi 200, mti yangu. Wanaitwa aje? Comrade. Hey comrade, nikipata tu 200 yangu, siku yangu iko sawa. Comrade anasema mimi nikipata tu kamia, siku yangu iko sawa. Hey, comrade anasema mimi bora tu hata 500. So baada ya muda utakuta kuna mtu hapa comrade haka anasema nikipata tu shilingi 5,000, 10,000. Sasa ni nini tofauti ya hao wote? Mtazamo. Wewe unatazama live aje? Siku moja kuna mchungaji mmoja akaambia watu, next Sunday, kama vile tumeambiwa next Sunday kutakuwa na worship. Hai! Akasema next Sunday remember to carry something nini? Carry ka, alisema beba ka kitu ya kuchota baraka. Yay! Jamaa Sunday walipokuja, mwingine alikuja na kakikombe, mwingine alikuja na sahani, bakuli, mwingine alikuja na besheni, mwingine alikuja na ile dramu kubwa hiyo. Kila mtu amekuja kuchota baraka. Changamoto ya hii yote ama different nini? Mtazamo. Imagine mwana anakuja na kikombe, mtazamo wake iko aje kweli? Wamesema tukuje Sunday tuchote baraka, alafu unakuja na kikombe. Sasa kumaanisha mtazamo wako ni kiwango hiyo. Siku moja majamaa waliokwenda kuvua samaki, kila wakati mmoja anavua kubwa anarudisha kwa bahari ama kwa river, kwa mto, alafu mwingine akivua kadogo anaweka kwa kikapu. Sasa huyu mwenzake anasema, huyu jamani aje? Mbona akishika kubwa anarudisha kwa maji na akishika kadogo anaweka kwa mkoba? Ai, siku moja akaamua leo mimi nitauliza huyu jamaa shida yake ilikuwa nini. Akaamua kumuuliza, na wewe mbona tukiwa kwa uvuvi huko ukishika kubwa unatupa kwa maji, lakini kadogo unaweka kwa kikapu, kwani shida yako? Na akasema bwana, nyanya yangu, yani shoshi grandma aliniachia ka pan, ka frying pan kadogo. Sasa nikichukua kubwa haitatosha kwa hiyo frying pan. Attitude, mtazamo. Imagine kutoka kwa shoshi. Akasema bwana, kwa na ka frying pan kadogo, sasa nikishika ka samaki kubwa haitatosha. So ina prefer ni hii ndogo inatoshianga kwa nini? Kwa hiyo frying pan. So you are here right now.
I don't know what is your attitude is, but please change it to the better. Change it to the better. Change it to the better. Imagine. Ka frying pan. Ndio maana change to the better. So if you forgive, God also will forgive you. Hallelujah. So we are ready to change, sindio? We are in for change, sindio? And we are in for good life. Sawa. So forgive others, and God will stand with you wherever you go, whatever you do, in the name of Jesus. You can write down Matthew chapter 6, verse 14 and 15. Ukipata time, soma Matthew yote mzima, maana tuko mbele nasema kuhusu seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and the rest shall be followed, or the rest shall be after you. So pata time, soma Matthew chapter 6 yote, but for now yetu ni Matthew chapter 6 verse 14 na 15. Sitasoma, we andika tu chini. Forgiveness is good for you. If you don't forgive, you will be holding into bitterness, thinking badly to others, sinning, opening doors. Yeah? So if you don't forgive, you are already opening doors for bitterness. Bitterness is like you, wewe kukunywa sumu, alafu na expect mwingine ndiye akufe. Hivyo ndio vile bitterness inakuanga. Yaani mimi nikunywe sumu ni expect huyu ndugu akufe. Ah, nani atakufa kweli? Kati ya sisi wawili surely. Ati mimi nikunywe sumu, huyu akufe. If that's how bitterness works. Unasikia tu mchungu, nasikia nini nasema kafinya. Na huyu ako tu, eh baba, eh baba, eh baba. Na huko tu, hii mdomo yake na eh baba hii. Yeah. So who is dying? Who is struggling? And who is bitter? You. Hallelujah. Yes. Let it go. Wacha akiimba baba, join yeye, ambia Mungu, actually hii ni alive. Na this is because I'm alive. Offense ziko, hata mimi naweza kuwa labda nime offense mtu na sijui. Na vile bado nang'ang'ana hapa na huyu, wacha nisamee. Alafu tuimbe na huyu jamaa, eh baba, eh baba, eh baba, pokea sifa. Na baba anapokea sifa. Hallelujah. Yes, forgive. Hallelujah. Niko na muda gani tafadhali nisikule muda? Okay, thank you. So forgive, sawa? We should forgive. Proverbs 24:29. Write it down. Ukiandika sawa, kama unarecord sawa, so as we continue. Number 3, forgiveness is mainly for you or for your benefit, not for the benefit of others or for other person that you're forgiving. Because for your benefit, you are releasing yourself from any danger of bitterness. Hallelujah. Wewe unajua kansa inaletwa na nini? Machungu. Watu wenye wako na magonjwa tofauti strange strange ni kwa sababu ukifuatilia mzuri huko ndani wamebeba watu, wamebeba vitu. Oh, hakunifanyia hivi. Oh, hakunifanyia hivi. Oh, how come? Oh. Ako tu, oh. Sasa baada ya oh, mpaka hata roho inatuchika. Hey, roho inatusuka. Hey. Hey. Huko mpaka unasikia sasa huko unasema unapasuka. Wakienda kupima, oh, blood pressure. Sasa imagine huko 20. Huko ndio labda 25 ama 30. Oh, blood pressure. Na unajua anza imekushika. Sasa unakuwa under, sasa unaanza tena kuwekwa under medication. Kitu yenye ungetoka tu unasema, ah, let it go, kwani bado life inaendelea. Huko mbele naweza kuwa nimekosea mtu na bado tu wewe unakoseanga. Sasa utoa oh, mpaka unasikia ni kama unashikwa na hata toa hiyo, wachana naye, alafu be happy. Hey, I am the blessed of the Lord. Okay, amka tumwambia, oh, thank you Jesus. Hi Holy Spirit, good morning. How are you? Hi, what about today? What is the way forward today bwana? Hey, unaongea na Mungu ni kama naongea na ubeshte yangu hapa hivi. So, because of joy and the positiveness of attitude. Hallelujah. Wow. Hey, imagine kama najiambianga, lakini bado naona bado niko na hiyo positiveness kwamba kama ningeenda university kwa sababu ni alafu nimalize ingekuwaje? But I thank God bado niko na uwezo. Hallelujah. Hey, bado na work out story na form 4 ama story na biashara, nikaanza kusubalia biashara, but it is well. For me, I think the best about you. So start thinking the best about others, and the best shall come to you. Whatever you sow, that is what you will reap. Forgive, and you will reap forgiveness. Hallelujah. Hey, choosing not to forgive gets you In your own past. That's why tumeongelea. Tuachana, useme tutasameheana mbinguni, hiyo tulishaongelea. So wacha hiyo, samea sasa hivi na usonge na life. Samea na usonge na life. Unajua unaweza niuliza, na mimi nisamee mtu, mimi sijakosana na mtu. No. Kuna vitu umeshikilia tu. Unaweza amua si hata watu basi. Samea, enda tuomba Mungu msamaha basi. Ambia Mungu mimi nisamee, alafu mimi nimekusamea kwa sababu nilikuwa nimekupea ultimatum, nilikuwa nimekuambia Mungu baada kabla hii mwezi ukuwa umenisota. Hii mwezi ikaisha na hujanisota. Unajua hii ni grudge mimi na wewe. So tayari umeanza kuweka vikwazo. Mwambia Mungu Bwana, I'm sorry Bwana. Nilikuwa nimekupea vikwazo mingi. I'm very sorry. Forgive me, and from today I am in. May you guide me. Show me what to be done. Psalms 32 verse 8. I'll teach you, guide you, and instruct you in the way you should go. Hallelujah. Wow. Tuko sawa? Mpaka hapo unaniona, unanipungia mkono tafadhali kama unanisikia. Amen. Namalizia. Namalizia. So God is good. God is good. God is good. And all the time. So if you forgive people, you will live a joyful life. If you forgive. Right now, there are some things I'm not struggling with it in life because of what I did to my father by forgiving him. He blessed me before he passed on. So there's some blessings. Ziko na wazazi. Sio some. These guys don't beba blessings zetu. They are the second God for us here on earth, apart from God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anakunywa pombe aje, hata kama ni mchawi na wewe unajua tu ni mchawi, wachana na yeye na kazi yake. Lakini wewe organize yourself kuwa na positiveness kwa upande wako so that your life ikue sawa. We work it out your upande wako. Huyu mzee anaweza kuwa anaongea tu ni yule mstinji ama ni yule mkoloni. Wachana na hiyo ukoloni yake. Wewe focus na positiveness kwamba huyu jamaa nitapata aje hizi baraka. Ujitege kwa nafasi ya baraka. Wewe jitege tu kwa nafasi ya baraka na ujitoe kwa hii nafasi zingine. Hiyo ni yeye, watadili na yeye na Mungu wake. Kama ni wazazi wanagombana na wewe unakuwa side moja, hapana, wachana na hawa. Wewe jamaa ukikutana wawili, wakati mwingi wanagombana hivyo bado wanaendaga wanaongea. Sasa unaanza kuingia unasema unajua mzae huyu. Huyu mzae anaweza mnyonga huyu anijui. Hey! Samea mzae, wachana na yeye. Wewe piga hesabu, ambia mzae bwana, huyu ni mtu yako. Sijui penye mlitoana na mkanisa. Unaona hiyo ni positiveness. Mzae hata kaa chini anasema na hii kijana amesema kitu ya muhimu. Enyewe ni nini mbaya bwana? Enyewe. Unaona? Lakini wewe unasema wewe mzae, kwaje siku nitapata pesa? Ta treat mama yangu peke yake. Wewe utapotelea mbali. Ah, umejiua. Taa yako itazima bwana. Hii, wachana na hao penye walikutania ni hao wawili. Ndio uzaliwe ama ndio mimi nizaliwe. Walikutana wawili. So kuna venye waliongea. Sasa wewe ukiingilia kati na anasema wenye wameoana wakiwa wawili, let no man do what? Put asunder ama separate. Sasa wewe umetokea wapi? Wewe wachana na hao. Hiyo upande ya kugombana kwao, waombe Mungu awasaidie watoke kwa yama waweze kuwa wazuri kwa hiyo. Lakini wewe work on the positiveness so that you get that blessing. Hiyo blessing ni ya maana. Mzee tu hata kama anakunywa, anavuta sigara, kama anakula tumbako, na anasema tu, barikiwa kijana yangu. Hey, tu, barikiwa msichana yangu. Oh, hata shetani ainuke aje. Wewe baraka ni hakika. The positive mindset. The power of forgiving. Hey! Hallelujah. Naweza kuruka kiturukana sasa hivi. Usijali, ni kuzuri. Forgiveness ama forgiving help us grow. Once you forgive anyone in your life, you will feel free. You will feel good. You will feel happy. And you will enjoy life. Life in abundance. Umeangalia maisha ya Kristo kweli? Wenye tuko hapa tuongelee Kristo kiasi. Yesu, Biblia inasema popote alienda. Haya, tuimbe kidogo. Popote alienda alitenda mema. Popote alienda Yesu alitenda mema.
Popote alienda alitenda mema.
Sing it with that understanding. Popote alienda Yesu alitenda mema.
Popote alienda alitenda mema.
Popote Pote alienda Yesu alitenda mema.
Popote alienda alitenda mema.
Tenda mema. Swali ni hii, mimi na wewe popote tunaenda tunatendanga mema? Hiyo ibaki tuna wewe. Kama Yesu alipote alienda alitenda mema, na wewe je na mimi? Positive. Yesu siku zote alikuwa positive. Hata wa jamaa wakimletea maswali anasema, "Hey, tuambie sasa. Ni kwa nguvu gani unatoa hiyo mapepo bwana?" Hey, sasa ingekuwa ungeweza kuniambia, unajua na Biblia kwani nitakukemea shetani. Ingekuwa wewe yani na mimi. Anza saa zingine unaona bwana mtu anasema, nitakukemea. Wewe unijui nikikuombea. Oh. Asante. Sasa wewe unijui nikikuombea, mimi nikipiga tu magoti yangu hii, wewe kuisha. Is that positive or is that negative? Sasa na Yesu anashangaa, mimi nilienda kila mahali nilitenda mema. Na huyu jamaa kijana anaongea. Ai, hapo mimi siko. Mimi si wa kuua, mimi ni wa kukuza. Hallelujah. So if you forgive, you enjoy life. Goodness will come upon you. Amen. Hallelujah. Forgiveness leads us or leads me to healing. So when I forgive, mimi ndio napona. Kwa sababu mimi ndio niko na uchungu, sio? So nikisamehe na nijisamehe, uchungu unatoka, naanza kuwa na furaha na maisha inaanza kuwa sawa. Naomba usimame kwa miguu yako kwa dakika kidogo, so that ka usingizi kakisikuchukue. Simama tu kwa miguu yako kidogo, nyosha tu mikono yako. Hallelujah. Hallelujah. You see now how you program your mindset. Ehe, ehe, ehe. Sema thank you Jesus. Sema thank you Jesus. Unaweza keti. Thank you. Hi. Hi. Unaona vile kunaenda? Unaona ukiforgive, hata wewe mwenyewe unaanza kuwa tu happy. Hata sura yako yenyewe. Umeona watu wenye wasameangi? Sura ni ngumu. Anakaa tu hivi. Anasmile lakini anasmile kama analia. Na haka anasmile na wewe unaona kwa sababu ya uchungu inafanya moyo kukua mgumu, mafupa inakauka. Biblia inasema a joyful heart is like medicine to the soul. A joyful heart is like medicine to the soul. Yaani moyo ambao una furaha ni dawa katika nafsi. Lakini a bitter heart, it dries bones. Bitter heart. Yaani uko na uchungu hata maisha yako yenyewe inakaa tu uchungu. Mtu akikuona anatoka mbio. Unajua vile uko hivi kuna maisha ndani yako, kuna vile unatokea mtu anasema hey, look smart, kwa sababu ya kautukufu. Na kuna vile unatokea hivi mtu anakuona hivi anakuogopa, anasema hey, why? What you carry. Hallelujah. So are we ready to forgive? Are we ready to forgive? Yes, forgive yourself and forgive others. Things will work. Now that we're still in the heart, on earth, so we have to do it. Because kesho takukosea. One day mzee mmoja wameenda, kijana tu vile sahii karibu unamaliza, mimi nakuombea vile unamaliza tu shule upate kazi. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tuko hapa leo, utakuwa na positive mindset ukitoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usikue kama huyu jamaa bwana, siku moja amemaliza nini college, amekaa miaka 3, miaka 4, ya 5 bwana, ametafutanga kazi kila mahali, ya 5 anapata mwito mahali alikuwa ameapply kazi. Katika ile nafasi asubuhi jamaa amejipanga vile umeng'ara na makaratasi yake, akaenda kwa stage ya basi. Hey. Kufika kwa stage ya usijali, unajua naongea hivi ndio at least upate picture. Kufika kwa stage ya basi, so katika ile nafasi ya kukaa kupanga kungoja basi, gari ilipokuwa inataka kufika sasa waingie, kulikuwa na mzee hapa kando. Kwa bahati mbaya mzee akatema mate, na ile mate ilidondoka kwenye kiatu ya yule ndugu. Hey! Attitude. Attitude. Positive ama negative. Sasa tutajua wewe ni wa wapi. Yake yenye iliinuka utaijajia, utajijazia. Sasa kwambia ni positive and negative. Jamaa akasema, hey, mzee unaangalia wapi? Sasa mzee akasema pole kijana wangu. Akasema, unatema mahali kama wajawazito kwa nini? Chunga angalia penye unatema. Wewe unajua mahali ninaenda. Hey. Akachamuka. Mzee anasema kijana wangu pole, sikupenda. Hayo, angalia nini unapenda. Na wakaingia kwa gari.
Wakaenda safari zao. Kufika kule mjini, kila mtu akaenda zake. Jamaa akaenda akafika, akaangalia amefika mapema kidogo, akangoja hapo nje. Akakaa kama baada ya 1 hour, watu wakaanza kuingia ndani. So wakaitwa, wakakaa kule ndani wakingoja interview. Kuingia katika ofisi ya interview, kufunga mlango, kugeuka, mzee ndiye amekaa kwa kiti ya interview. Sasa kama ni wewe utaanzia wapi? Tunaongea kuhusu life, ni life na inaweza kukupata vile tunaongea hivi. Baada ya hapa unaweza kuwa na changamoto, lakini vile uta handle ndio tuko tunafunzana. Reaction yako ya kwanza ndio inamata. Sasa huyu jamaa alitembea tu kwa bahati mbaya tu mate. Jamaa amekuwa mkali. Halafu anafika huko ndani ukuta mzae. Sasa shida ni unaweza jiuliza na mzae jipata aje? Kumbe hiyo wakati mzae gari likataa kuwaka asubuhi. Akaamua acha leo niende na hii public PSV. Nifike kwa sababu gari imekataa kuwaka. Hiyo ndio the chanzo, ndio wakutana na kijana. So sometimes things zinatokea. But because of the wako. Kusema tu, kutembea, yani jameni, kama hata tukaendeleza kwa bahati mbaya. Huko hapa kwa praise. Jamaa yako kwenye wewe. Chunga hizi miguu yako. Sasa baada ya hapo bwana unaanza kulaani mwenzako, chunga hizi miguu yako. Chunga hizi miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. So kwa ufupi is this. When you forgive others, you also you are forgiven. Sawa. Hallelujah. Now you are here and you feel yes, actually I have to forgive. This is the time for me and you to let it go. You never know, maybe the struggle you're struggling ni kwa sababu ya unforgiving. You never know, kuna maneno uliambia mzae na hujaenda kumwomba msamaha. You never know, kuna maneno uliambia maadhe na hujawahi muomba msamaha. Na labda kwa sababu hiyo, hata kama hatasema, hakusema neno, lakini vile alisema tu sawa tu, ama huwezi jua alichukuliaje. Akasema mtoto ananiambia tu hivi. Kweli tu kabisa mtoto ananiambia hivi. Na labda hakuzungumza, lakini kwa sababu ya yale kuwazua na kuwaza, unaanza kuhangaika kwa maisha. This is the time to let it go. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu. Sitaita mtu hapa mbele. I want you personally to take this opportunity. Check your life. Ask God for forgiveness and forgive others. Hallelujah. Ask God for what? For forgiveness and do what? And forgive others. It's up for me and you. One day, there's a lady, as you think about this forgiveness. This lady amekaa for 35 years without marriage, being bila kuoleka, bila akipata hii kazi inashindikana, akipata hii because anaanza kuhangaika mpaka anaanza kusema wa Mungu alinisahau, kwani shida ni nini? Kila wakati, kila wakati anahangaika, ako na uchungu, ako na frustration. Sasa amekaa hivyo, siku moja akasema wacha niende nione daktari. Daktari unaitwanga psychiatrist, si ndio? Ni psychiatrist wanadili na mindset, si ndio? So alipokuwa pale kwa psychiatrist akamwelezea mashida zake. Thank God yule daktari alikuwa pia anajua kuhusu Mungu. Na akaambia madam, leo wacha tufanye jambo fulani. Nimeona vile umeniongelesha, wacha tutembee katika maisha yako. Turudi nyuma mpaka penye ulianzia mpaka vile uko hapa. Akasema hebu nielezee maisha yako ulipokuwa unakuwa. What happened? Sasa yule madam akafikiria, akafikiria, akakumbuka, akasema daktari, nimekumbuka kisa kimoja. Nikiwa mdogo shuleni, wakati mmoja mwalimu aliuliza swali na nikainua mkono nikajibu, lakini kwa bahati mbaya nilijibu sivyo. Yaani I answered wrongly. Na mwalimu badala ya kwa chochote ile, badala ya kufanya haja zingine ama mambo nyingine, kila alitekeleza ni hivi. Aliniambia nisimame niende kwenye blackboard niandike I am a failure, I am a failure, mpaka vile ataniambia stop. Sasa you can imagine you are writing I'm a failure na wenzako wanakuangalia wanacheka. So yule msichana baada ya hapo alikuzika na yale uchungu ikamuingia na akasema I am a. Sasa maisha yake from that day mpaka 35 amekuanga tu failure, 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 failure. So katika ile harakati daktari akamwambia, lakini hata licha kwamba haya yote Mimi nikiangalia mzuri, kuna mtu mmoja alikuwa hiyo wakati mahali pale na alikuwa amekaa huko nyuma. Na huyo mtu alisimama akakuja mpaka kwa blackboard akafuta na akasema you are not a failure. Huyo mtu alikuwa Yesu Kristo. You are here today and you think like it is impossible. It is possible because of Christ. It is possible for you to forgive, and it is possible for you to be forgiven because Christ, first of all, forgave us. And now it's our part to forgive others and forgive ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Inua tu mikono yako in sign of surrender and tell him, Father, I surrender all to you. I surrender all. I surrender all to you, Lord. Thank you, Jesus. I give my life away so you can give me. I give my life away so you can. Yes, I give my life away so you. I give my life away so you can use me. I give my life away so you.
Can use.
Yes, I give myself away. Oh yes, so you can. I give myself, give it away, yes. So he's here and ready to use us.
Can
My King, Lord, I give myself away so you can use me. I give myself away so you, yes, can give myself.
give myself.
Hey, oh, right now, yes, yes.
Can give
Myself, I give myself away so you, oh yes, can use me. I give myself away so you. I surrender, I surrender all to you. Everything, everything I give to you, Lord, I surrender.
I
Surrender all to you. Everything, everything I give, Lord, I surrender.
I surrender
All to you. Everything, everything, everything I give to you, Lord. I give to you, Lord. I surrender, Lord.
I
Yeah. Every bitterness, every envy, every oppression, every destruction, every hindrance, every negative attitude, all unto you, Lord. I surrender them to you, Lord. Forgive me and heal me. Yes.
I
Surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, holding nothing. Yes. Withholding nothing, holding nothing, Lord. Holding nothing, Lord. Withholding nothing, Withholding nothing.
Withholding nothing.
Holding nothing, Lord.
Withholding nothing.
Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Tuinue tu mikono yetu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, leo hii umetuambia tukiweza kubadilisha mtazamo wetu, na uwe ni mtazamo wa positive, huu tayari kuenenda na sisi, uko tayari kutufanikisha, uko tayari kutubarikisha, uko tayari kutunawirisha. Zaidi ya yote umesema tunaposamea wewe unatusamea. Leo tunasamea wazazi wetu, tunaachilia katika jina la Yesu na tunawatakia mema kuanzia sasa. Baba, utusamee kwa sababu ya kubeba grudges na wazazi wetu katika jina la Yesu. Tunasamea pia ndugu zetu na dada zetu, tunaachilia uhuru ili pia maisha yetu iwe huru, na tunawaombea popote walipo wabarikiwe. Tunasamea marafiki zetu wale ambao wametukosea na wale pia tumewakosea pia kwa njia nyingine ile, tunawaomba utusamee Baba. Tunawasamea na pia sisi utusamee. Na zaidi ya tunaombea hao marafiki sasa kwamba maisha yao ifaulu, maisha yao ifanikiwe. Wale tuliongea kinyume na wao wasifaulu, leo tunawaachilia huru kwamba wafaulu, kwa sababu sisi tunafaulu, tunanawiri na kustawi. Tunasamea walimu, tunasamea na hata viongozi, yale tumenena kinyume na wao kwa kujua na kutokujua, ili imekuwa kikwazo na sisi, leo tunawaachilia na tunawasamea, na tunaomba Baba utusamee na wacha maisha yetu iwe wa baraka kuanzia sasa na kuendelea. Katika mahali hapa tunatangaza kufanikiwa, tunatangaza uponyaji wa moyo, tunatangaza uponyaji wa akili, tunatangaza uponyaji wa mawazo, tunatangaza uponyaji wa mwili na hata uponyaji wa kiroho. Asante kwa maana umetenda. Tunakushukuru kwa kutukomboa. As from today henceforth, we are moving forward with a positive attitude. We are moving forward with a forgiving heart. In the name of Jesus. And everyone says,
Amen. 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 Let's celebrate the man of God in a better way, please. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Let's be settled, please. We have finished our service. We just want to share some few announcements and we will be done. Kindly, let's be settled. Papa, it's an honor to have you here with us. You have spoken to our hearts, and we believe henceforth we are